Hata sikuwa na nia mbaya. Mimi nilifikiri umefungwa kwa sababu ya dry spell. Ni kitu mbaya kupatia mtumishi wa Mungu dry spell, umtolee dry spell. Sitakuwa umesave hata community. Na tukapatana hivyo jana tu, ilikuwa niende niombe msamaha juu sikumpatia by the way.
Haukumpatia?
Sikumpatia, lakini Apoko angeniomba ningempatia. Ni kijana mali safi sana. Sikuwahi muona face to face.
Sasa wewe utapatia kila mtu.
Siwezi patia kila mtu, lakini najaribu kusema mtu kama chairman is the handsome. Kwa gospel pia yeye ni handsome by the way. Nilisema na hivi mpaka ikaambia chairman, is it you? Tuko Kenya. Kama sisi vienyeji tunalia kina Khaligraph. Watusaidie tu hata kama ni shoti moja. Wewe unakuja hapo unasema ati oh, wanaume wa Kenya si watamu si nini. Si uzai wako. Mwambie azai wake ama aenda pe baba yake mzazi kama baba yake ni mtamu basi. Huwezi ingilia wanaume wa Kenya na waumini hapo.
Yo, yo, hey guys, what's poppin'? It's me, your queen of content, Trudy Kitui, and welcome to the best online TV show. If you're new here, subscribe, subscribe and like the video. Guys, today niko na mpoa wenu. Demu wa kuseti, wa kupeana match. Wewe unapeanaga tu match, hutaki kujua ni nani. Hata ufikiri
Friendly match. Inaitwa friendly match, si match, friendly match.
Friendly match.
Inapeana kwa mtu yoyote.
Kwani hata huwezi fikiria, unapeana tu.
Mbona nifikirie na hata Biblia inasema mkono wa kupeana nabarikiwa kuliko ya kureceive. Mbona mimi nisipeane friendly nibarikiwe?
Anyway, tunajua haufai kujiintroduce, lakini maybe kuna mtu ambaye ameingia YouTube leo for the first time anakuona. Piga intro.
Oh, for me, I'm the Facebook, the president of Vienyeji, and I'm the most beautiful lady in East and West Africa without makeup.
Sasa hizi kila mtu ni wewe ni president wa vienyeji.
Hakuna maanza shikilia kitu. Unaona mimi bila makeup lakini nakunywa hadi mapasta. You know I'm beautiful. Ndio natesa kama kunguni. Yeah, and I'm very nakuanga beautiful sana. Ina depend na weather. Kama sasa ni jioni utaniona vibaya juu unajua ni jioni, si ndio? But I'm very beautiful. Mambo ya figa niko na indano.
We, umenitafuta ukaniambia Trudy, mimi nataka kuambia Cassypool kitu na sijui ni nini uko nayo ya kuambia Cassypool. Nataka kusikiza na mafans wetu pia.
Hey.
Unajua mimi ukiniita mimi na yeye ni nani, lazima tu nitokee.
Mimi nilisema mtu kama mama kwa chiwawa wa rais, baki na chiwawa wa rais. Huwezi kuja kuwa chiwawa kila mahali. Sisi wengine tukue chiwawa wapi?
Si chiwawa chawa.
Oh, unajua ameanza kukua na kasura kama ka KRG ndio namuita chawa. Unajua hao ni machawa. So, nilitaka yabaki kwa rais, achana mambo ya gospel. Si ndiye alisema imekufa. Leo hii mbona anaamsha tena mambo ya ati oh gospel sijui nini imeinuka ama imeinama. Tunajua ni mtu mmoja ameinua gospel.
Ni nani?
Apoko ndiye ameinua gospel. Sasa niambie hakuna mwimbaji mwingine ametoa gospel yenye imehit.
So unasema Guardian si msanii?
You can't compare Guardian na chairman. Guardian na chairman, kucompare Guardian na chairman hiyo ni kama kuconvince God to worship Satan. Na haiwezekani. Guardian yuko chini ya Apoko 10 times.
We kitu inakuuma hapa ni gani? Ni Cassypool kwa music, kwa video ya Guardian ama kitu kubwa inakusumbua ni gani?
Hainisumbui, lakini haiwezi fika kwa video ya Guardian aseme ni mnoma. Kwa ati hii Guardian ndio ni mnoma kwa gospel. Wapi? Yes, katai anaweza kuwa mnoma but Apoko ako juu ya nani? Juu ya Guardian. Si kwa baya lakini Apoko amegonga vibaya na amekaa kwa hiyo mchezo since kitambo.
Hapo
Guardian ameingia juzi, maybe amekuja na kierere kierere lakini ngoma yake hajatrend kama ya Apoko.
nikuulize, unajua nimekuona jana na Apoko. Last time, the last interview tulifanya, wenye mliwatch, mlisikia huyu mrembo akisema anataka kupatia Ringtone perfect friendly match. Si ndio? Na jana tumewaona pamoja mkiwa na Ringtone. Leo unakuja hapa kumtetea. Kwani match iliivana ama?
No, mimi simtetei lakini kusema tunasema ukweli. Kwanza mimi wimbo yenye ilinibamba. Mimi sijaibambika na ngoma zingine za chairman. But yenye alimba ku delete maadui. Na vile niko na maadui wengi, tumewa delete.
Unajua nyimbo ngapi zake? Nataka utuimbie nyimbo mbili za Guardian, za Ringtone mbili.
Huh?
Chorus tu, hata usiimbe eti yote, nyimbo mbili zake. Ndio utuambie hapo unajua.
Lakini kwa wimbo na kuanga nje juu sauti yangu hata nyinyi mnaona ni ya talent.
Hata delete hujui.
Delete najua kwanza ya kudelete maadui na delete Cassypool, delete Guardian Angel, delete. Tuna delete maandamano vitu kama alisema vitu endelee kisirani tuna delete. Hey, that is the best song kwa sababu Kenya watu wengi wanatusumbua na sasa mtu akikama amsaidiane kwa maisha delete. Unaona ngoma ya nani venye imekuja na message kali. Hey. Sasa hapo kusema ati Guardian yako juu. Cassypool nitakuweka madondi wewe. Guardian hawezi kuombea na Apoko. Apoko ni kijana mdogo anapiga ngoma yake na usaidizi yake mwenyewe. Tunaendewa Guardian Angel anashikiliwa na mama. Na hiyo ni lazima tuniseme ukweli, yeye anashikiliwa na mama.
Apoko anang'ang'ana anapiga ngoma yake na trend akiwa peke yake hivi.
Was it necessary hapo kwa mama?
Si necessary, lakini si amepigwa support.
Ehe.
Amepigwa support na Kasipul mahali kuna kamama lazima anaingianga huko.
Sa Kwa nini unasema hivyo?
Sielewangi kwa nini juu hata kesi ya Moya si kwa mama aliingia huko, si Kasipul alipatikana huko. Kwa Guardian pia amepatikana huko. Lakini hata ungane yeye na Kasipul hawezi piga Apoko kwa song. That boy is legend.
Aha.
Jana yes, mmesema jana nilikuwa na yeye na nilikuwa nimeitisha friendly match na yeye. But jana nilikuwa na randa randa hapa na pale kwa miondoko zangu. Nikaona amekaa mahali. Na vile alikuwa amekaa mahali, mimi naye ni nani? Nikapita hivi akaniita. Akaniambia wewe respect mapasta. Nikamwambia I'm sorry by the way. Mimi hata sikuwa na nia mbaya. Mimi nilifikiri umefungwa kwa sababu ya dry spell. Ni kitu mbaya kupatia mtumishi wa Mungu dry spell, umtolee dry spell. Sitakuwa umesave hata community. Na tukapatana hivyo jana tu, ilikuwa niende niombe msamaha juu sikumpatia by the way.
Haukumpatia?
Sikumpatia, lakini Apoko angeniomba ningempatia. Ni kijana mali safi sana. Sikuwahi muona face to face.
Sasa wewe utapatia kila mtu.
Siwezi patia kila mtu, lakini najaribu kusema mtu kama chairman is the handsome. Kwa gospel pia yeye ni handsome by the way. Nilisema na hivi mpaka nikamwambia chairman, is it you? Or mimi naona ndoto ama wewe si Apoko? Ako na sura mzuri ya kukaa mbele ya gari, lakini siwezi mpatie friendly kwa sababu tutaangusha gospel. Wacha tupatie watu wa secular juu hao wanaimba ngono.
Kama
Ha, kina Khaligraph hao tunaweza wapatia hiyo, lakini kina Apoko wacha wapige injili.
Khaligraph umeimba sana. Khaligraph mwenyewe saizi tunaona amewasha mtandao, sijui ni ama ni nini namsumbua.
Na ndio maana niko naambianga Khaligraph, wacha Khaligraph, wewe si wa clout chase baba.
Maybe unaji
Wewe ngoma yako unaipiga inapiga 1 meter. Unafanya Apoko anakuwa juu yako. Juu sasa anapiga mbwembwe mbwembe zaidi, lakini Watanzania pia mtumie akili. Khaligraph mmoja ana compete na Tanzania mzima. Kweli wa Tanzania kando na Diamond hakuna waimbaji huko.
So maybe tukiendelea kumalizia Dem wa Facebook. Umesema kwa gospel industry ni Apoko peke yake ndo anaimba vizuri, si ndio? Na hawa wasanii wengine tuko na hata si eti Guardian ama nani, tuko na wengine wengi sana. Mbona umeamua tu kusema ni Ringtone ndo anaimba vizuri?
No, ngoma yenye nimesikiza mimi leo niliamka asubuhi kusikia jirani yangu ameweka ngoma ya Apoko. Hata mimi nikashangaa mpaka nikasema uliambiwa uweke hiyo ngoma? Akasema ni ngoma ya nani? Nikasema ni ya Ringtone ya Apoko. Akasema bana, huyu jamaa ameimba ngoma yenye ina touch na inaguza. Sasa unaona ni at least gospel. Unajua wengine wanaimba gospel na madrama. Kama kuna mtu mwenye aliimba gospel na akaunganisha na aba hiyo Yesu wangu na sijui kupenda mwa. You know, kiss ni ya lodging. Lakini Yesu wangu ni ya kanisa, akatu confuse.
Right.
But Apoko ameimba message yenye inatibu wa Kenya. Kwanza sisi wenye tuko na maadui unakata tu na delete. Huko ushago wazee wenye hamtutaki maneno tunawa delete. Wamama wenye mnainuka juu ya talent yetu tunawa delete. Sasa kama hiyo ngoma ingetoka tungejua una delete watu aje.
Na tuliona jana Shakila, tuliona ukiingilia Shakila by the way, niliona comment yako mahali. Shakila alisema wanaume wa Kenya si wa romantic, wanaume wa Kenya hawajui kigame, wanaume wa Kenya hakuna mwanaume anawezana na yeye Kenya.
Na. Shakila atu approach bila makalio ya surgery ndio tutacompete na yeye. Yeye mwenyewe ni 1GB hivi, ameenda akapiga plastic surgery, akaongeza sura. By the way, akitoa plastic surgery anakuwa kama mimi. Shakila, you're not beautiful. Wachana watu kama kina Diana B wagombane. Na mwenyewe ni mfupi kama mtungi lita 20. Na ndio nimegundua watu wafupi wanafikiria sana kwa sababu roho iko karibu na makalio. Wanafikiria vitu hawajui kusema. Wewe ametext Khaligraph, ametext OG, amejaribu Khaligraph.
Ilikuwa lazima utaje OG.
Ah, nimeuliza amejaribu Khaligraph, amejaribu Apoko, hata amejaribu tu Kasipul. Alafu anasema wanaume wa Kenya. Wacha nikwambie hakuna miti mzuri Kenya, ndio maana sabuni inaitwa miti. Kenya. Enda Tanzania uone kama kuna sabuni ya miti. Shakila is not beautiful. Tofauti yangu tu mimi na wewe ni mimi napaka Armis na wewe unapaka Pond's. Na bure yeye si mrembo. Ingekuwa hata Nadia Mukami amesema ningesema that lady is beautiful, juu ameolewa na Mluya. Yeye hapo hivyo, ati wanaume wa Kenya, yeye ametongozwa na nani? Bwana yake ni nani?
Mbona ilikuuma hivyo? Because actually I saw your comment na nikasema we, ile comment yako ilikuwa ni, yani ni kama ungepatana na yeye sijui mngefanyana nini.
Hey. Mimi iliniuma juu kitu ya kwanza mwenyewe ako na taste ya busaa.
Ama
Yeye mwenyewe ako na taste ya busaa, ndio maana mayai ya broiler haikuangi na taste juu ni chemical imepigwa. Same to yeye amepigwa masajari hana taste. Akikulwa anakaa tu ghafla bin. Where mimi sina kakitu lakini niko na taste. Niko na taste ya afya. Shakila ako na taste ya busaa. Achana na wanaume wa Kenya.
Yeye ang'ang'ane na wamajuu huko hivyo. Yeye ameisha, ametoka soko ndio maana analia. Yeye alikuwa anatafuta bwana jana wamhurumie. Saa hii nakwambia hata Simple Boy kukutongoza utang'o, ngo, utalia. Hiyo ni ukweli.
Mbona umetaja Simple Boy?
Ah, sinasema tu akiamua kumhurumia hata Simple Boy hawezi mtongoza. Hey, wewe sisi wenye tuko Kenya, kama sisi vienyeji tunalia kina Khaligraph. Watusaidie tu hata kama ni shoti moja. Wewe unakuja hapo unasema ati oh, wanaume wa Kenya si watamu si nini. Si uzai wako. Mwambie azai wake ama aenda pe baba yake mzazi kama baba yake ni mtamu basi. Huwezi ingilia wanaume wa Kenya na waumini hapo. Na kuna wasanii mali safi safi.
So nataka uongeleshe Songa, usihepe, uongeleshe Shakila because hiyo video yani mimi niliona hivi nikasema enyewe kuna vituko huku nje.
Mimi hata niliona, mimi nataka kumwambia kitu ya kwanza, kucompete na mwanaume mwenye ameapply kila kitu sura na ameongeza makalio, that is nonsense. Juu kitu ya kwanza yeye mwenyewe ana taste, amejaribu kukuja na sura. Hiyo kitu ina market Shakila ni sura yake na makalio. Na yeye ameongeza, angekuwa na yake I swear, sasa angekuwa kwa compound ya wazazi wake. Wachana sasa mapenzi imemtesa kidogo. Leave wanaume wa Kenya alone. Wewe achana na wanaume wa Kenya peke yao. Sisi ndio tunajua taste yao. Kama ni sisi vienyeji tunajua taste ya wanaume wa Kenya. Wewe unasema hapa wana taste, sijui wana nini. Tuoneshe boyfriend yako tuone vile anakaa. Na kama unajua taste yako imeisha, kama uko na taste ya busa, wacha kuharibia wenzako. Hey. Juu Kenya hakuna wanaume wako na taste Kenya. Wako na taste East Africa kama wa Kenya. Mbona mimi naitishanga friendly kila wakati? Juu kuna mautamu Kenya. Hey. Hata tu Chira peke yake hawezi tongoza Shakila juu anajua ameisha kama sabuni ya ndume. Naosha hivi naisha. Shakila ameisha. Ndio maana sasa analia anataka bwana. Tuliambia kubeba makalio si kubeba akili. Sasa yeye unachukia wanaume wa Kenya. Utarudi kwa compound ya baba yako, utafika menopause ndio ujue ugonjwa menopause si ugonjwa wa meno. Endelea kuchukia wanaume. Eh.
Wewe unatoka soko lini? Umeishi sana kwa single.
Kwa ukweli mimi naye niko nyota ya ndoa ni kama ilikuwa viusasa. Goal zangu za mapenzi ni kama zilihang mahali ama kuna mganga ameshikilia nyota yangu ya mapenzi. Juu mahali najaribu nakataliwa, nimeanza kukua kama rejected sacrifice. Sijui kwa nini. Hapa pia nikuwe Shakila niende nipige plastic surgery.
Maybe ujaribu.
Ah, siwezi. Wacha mtu anipende ndiye ajue tukizaa mtoto tunatoa tu kama aka ni keusi kanafanana demu Facebook aka ni kaki. Si niende nifanye plastic surgery nikuwe kama wewe Shakila, alafu tukizaa kama mtu kama mimi tunaenda DNA kwa sababu mtoto afanani wazazi. Eh.
We, hata tumalize hii interview. Umeishi kusema we ni virgin.
Eh.
Na kuna mafans wangu walisema nikipatana na wewe nikuulize. Eh? Kwani unaendaga unapeana match alafu unarudi kwa virgin aje? Because unaishi kusema uko virgin. Saa hizi unasema ati unaingia 27 ukiwa virgin. How?
Hey, purely virgin. Yaani kitu nishapanua hii mwaka ni kupanua masikio kusikia umbea. Kama ya kina Khaligraph ya jana, ni masikio tu nimepanua. I'm purely virgin. Na mimi nilijiweka virgin kwa sababu nataka mahari ya 2 million. Huwezi lipia kitu yenye watu walibreak na chips ya 10 na miwa ya mbao. So nikaamua nikuwe virgin girl nijitunze.
So unataka we mahari yako, unataka mahari ya 2 million.
2 million.
Mtu kukuchukua kulipa mahari yako ni 2 million.
2 million. Mimi huwezi leta mang'ombe kwetu ziare kwa compound. Mimi nataka mahari ikuwe Range Rover ama Harrier. Mbili mbili. Juu mtu 27 years ya virgin.
Eh? Hebu rudia hiyo part watu wasikie.
Nimesema mimi mahari yangu ni hii, Harrier mbili ya mamangu, Range Rover mbili ya babangu. Alafu mimi mwenyewe unanunulia Harrier ya kutesa. Juu kwa sababu hizo ni tano, kwa sababu mtoto wako atazaliwa kwa mayai ambaye virgin, perfectly purely virgin.
So hizo ni tano.
Eh. I swear.
Hii ni kali. Na nikuulize, ni kitu gani expensive uko nayo wewe sasa demu wa Facebook? What is the most expensive thing that you own right now? Mtu akiweza tu kuuliza the most expensive thing demu wa Facebook ako nayo ni gani?
Virginity, my virginity is very expensive. Hiyo ndio kitu expensive niko nayo. And I'm proud of it. Juu ndaiuza kwa 2 million. Unajua mtu akishalipa 2 million amenunua. Juu naenda kumzalia, anaenda kuniharibia njia, anaenda kunilalisha lalisha. Sasa this is my expensive thing I have, my gold, my silver. Mwenye anakuja ajipange vizuri.
Aha. Ni kitu gani fan ashai kuambia ikakuuma sana mpaka wa leo bado unajiulizaga, "Huyu kwani alifikiria nini akaniambia hivyo?"
We, kuna fan aliniambia, oh, siuende sijui plastic surgery ama sijui upake makeup. Nikamwambia wewe, najua my face is personal na naipenda. Mimi roho bora ni safi, sura tutafuliza.
When I have money, hakunanga demu ugly, ni pesa tu. Pesa ikikuja, mfano ni Vera Sidika. Akiwa ushago alikuwa kama mimi sai, anakombea na Nicki Minaj. Ni pesa imemshikilia. When you have money as a lady, hata makalio yenyewe inaanza kutoka kuwa internal inakuwa external. Kama yangu niko na figure 8 internal. Siku pesa itakuja, katakuwa kamefanya chwa. Wanaume wenye watafriend kwa DM zangu, watakuwa nalia mpaka wengine wanasema mimi ni mjane nihurumie kama mzazi.
Unasema figure yako iko figure 8 ni internal.
Figure 8 ni ndani na ngoja hiyo pesa. Imengoja kujamstatiwa, sina maombi. Pesa. Hey. Sasa siwezi anza kukua na figure na nakula sukuma kama nguruwe. Hiyo pesa natafuta. Hey, sasa natafuta pesa.
We, acha tumalize parting shot from Dem wa Facebook tukimaliza. Hii interview imenibamba.
Vibaya sana. Hey! Lakini bado ananishtua. Ati mtu anasema wanaume wa Kenya hawana taste. Hey?
Bado inakusumbua?
Si ungetest hata Willy Paul. Ungetext, hey, angejaribu Willy Paul, ajaribu nani? Mwanaume mgani kwa industry? Achana hata Willy Paul. Willy Paul ni mali safi. Apoko ni mali safi. I swear Shakila tu akipewa na Khaligraph ataingia wheelchair. Sijasema mbona lakini ataingia wheelchair. Mimi nimeshatumpea example. Siku moja atakushika hivi. Akupige mavitu. Oh, utasikia yes father, itabidi umetii yes father, utaingia wheelchair.
Hebu enda. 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 Tumemaliza wasee, tumemaliza interview. Wacha Dem wa Facebook haizi endelea kupita hapa. We guys, that is it. Ambia mafans wako the last message tukimaliza.
Fans, we love you. Na mtu support by the support me. Kukua virgin 27 years na napiga content, nyinyi mni support na muendelee kuniombea nikuwe virgin hadi 30 years. Temptation ni mingi. Sasa hivi wasanii wanakimbizana DM. Niliona mwingine akisema Samida anakimbizana DM yake, lakini mimi sasa Samida hawezi kimbizana DM yangu. Si machiwawa wenye wanakuja DM yangu ni kina Simple Boy, kina Khaligraph, kina nani mwingine ako na sura ya kipekee, kina Willy Paul. Wananisumbua DM sana, nimewambia tulieni, I'm virgin. I'm virgin na Mungu ndiye atanipea bwana.
Right.
Yeah.
Sawa sawa, si tutawapatana next time.
Tuko around.
Tuko around.
Na msupport huyu msichana by the way, mumsupport. Tunataka tufike 100. Hata mimi ni fan wake mkubwa kando na umbea.
Number 1.
Tuko road to 100K. Ai bana, tumfikishe hapo bana.
Yeah.
Tumfikishe hii wiki, tugonge 100K. Share, make sure kama uko na boyfriend, make sure uko na side chick, uko na mbaba. Share kwa hao watu watatu, watashare kwa mafamilia yao pia watapeana kwa side chick. Tueneze injili, wacha tupanue.
Inaenda ikisonga.
Tunapanua hii industry mpaka afikishe 100K subscribers.
Wai, sawa sawa. Guys, that is it for now. Being your host, Trudy Kitui. Let's meet in the next video.